Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani.
Oh, mwanangu kakua. Oh, mwanangu kakua.
Hapo tena. Oi. Twende twende baba, ushapata jiko, ushapata jiko. Mbona mwako malaya mke wangu? Mbona bila kunizalisha hapa kijijini mimi?
Uona niita mimi malaya, mimi nimeenda tu kucheza na bibi harusi pale na niita mimi malaya. Ina maana usiende kwenye shughuli.
Wewe watu kibao wamesimama na jitu hili hapa bongo. Unaona mimi sijaona? Nimeona kwa macho yangu. Unaona na mimi macho yangu mabovu? Ile jitu lanipeleka wapi? Yaani mimi nimeshindwa pale kufika pale kwa sababu nimeliona hili. Mimi naingia mara tatu. Ha! Jamani wanawake nyie.
Mimi wangu yule mtu ameniita tu niongee naye. Ameniongelesha ongelesha pale hata sijamjibu kitu. Nikatoka pale nikamwacha pale pale nikakimbia kwenye mti.
Hakuna cha maneno. Maneno gani anakuambia wewe? Unamjua wewe? Ndio kwanza mimi naliona hapa Nyambundai ndio leo. Sijui imetokea wapi lile. Kwanza wewe fly unaitoa wapi? Ya kufunga vibwebwe ndani mpaka zinakukatikia mikononi namna hiyo. Anaoa yule Sindela yule.
Ndio.
Hujui kama Ndela alikuwa anatembea na dadangu mimi?
Najua.
Kwa umefurahia?
Mama wangu nisamehe.
Nikusamehe? Twende nyumbani huko mpuzi wewe.
Lamia, pole sana mke wangu. Najua umechoka sana eh?
Yaani Ndela anashindwa kupajua kwenu kweli?
Wala sina muda kunilaumu mke wangu. Sababu pia hata wewe mwenyewe unapafahamu nyumbani.
Mimi bwana, mimi hata sielewi hapa. Mimi naona kabisa hapa kunaenda kupotea. Maana kuhangaika kote huku hakuna manufaa yote tunayopata. Nyumbani hatufiki. Ha? Hii ndoa si ndoa aina gani? Sijawahi mtu kumsindikiza mtu kama hivi. Unamsindikiza mtu unaenda kila siku unapajua mtu kwa mtu. Kila siku unapajua kwa mtu. Lakini mwisho wa siku unaenda kupotea. Sasa utaenda wapi huko? Hao wengine mimi na moyo tu wa kusindikiza wewe. Wengine wote washarudi. Na sio mmeingilia hapa, sio wameshapotea na wao tena pia.
Umbea huu toka asubuhi tunazulula kama tumekula nyama za mbwa, kilanga koma.
Na wewe mbea kweli. Siku kutuma nini uje huku? Nisikilize. Mimi nizaliwa hapa. Nimekulia hapa. Umeelewa? Pia nimesoma hapa hapa. Mambo yote, lakini nashangaa imekwaje kwaje tulipo hii tunakuwa hivi? Tunapotea kizembezembe hivi. Tatizo ndoa zenu nyinyi hata kusoma dua msomi. Mkitaka kuoa tu mnaoa mnakurupuka tu. Ah, mimi narudi bwana.
Kibiritimie na umbea huu umeniponza.
Na ile bonge basikeli kameweka sehemu gani? Mbona haji mtu msimu muda wote atokei?
Ah. Sasa mtu mwenyewe hapa kijijini mgeni yule. Tukae tumsubirie yeye kweli? Ah, kama sisi tumepotea yule mwenyeji na yule mgeni anakuwaje?
Sasa pancha tu na ile pale bala kaka anakuja.
Turudi.
Sinaelekea huko pakacha.
Ah, huku tunapotea huku.
Yule jamaa mwenye basikeli yuko mbona atokea hadi sasa hivi?
Amekimbia.
Amekimbia?
Babu mwenye moyo peke yangu kusindikiza wewe mjomba. Eh. Hata wewe kwa kupotea huku. Toka saa 4 asubuhi. Sasa saa 10 si saa 11 hii. Mtu anaweza kuwa na uvumilivu aina gani? Turudini.
Kilanga komo.
Biharusi, usichoke, tuondoke.
Mbaya anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani.
Ndela, nilikuahidi, ulidhani umeniumiza sana, ila wewe utaumia zaidi yangu, na kamwe huwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako yote mpaka uje uniombe msamaha mimi. Kile utakachokifanya kwenye maisha yako huwezi kufanikiwa. Na leo hii nitaifukia hii dawa hapa kwako, ndio itakuwa mwanzo wa matatizo yako. Yaani utadondosha machozi kama niliyoyadondosha mimi, tena kwako yatazidi mara mbili yake, na kamwe kwenye maisha yako hautakuwa na furaha. Dunia ni kijiji, na nikwambia, ipo siku utakumbuka maneno yangu. Kuanzia leo hii utayakumbuka maneno yangu. Nimeifukia dawa hii Ndela, utakapofanikiwa kuivuka tu kuingia ndani kwako, na hapo ndo itakapokuwa mwanzo wa mateso ya maisha yako.
Basi nikubebe.
Tunazunguka tu, tunazunguka tu, tunazunguka tu.
Natembea mwenyewe. Sasa kwani nimekuaje hapa jamani? Mpaka acha wewe unapojua nyumbani lakini.
Twende bwana, wewe ndio mwali wako huyo, sasa unaniambia mimi tena.
Amia.
Wewe tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, na kijiji hichi cha Nyambunda tunapotea.
Pole.
Pole pole kitu gani bwana wewe tuchanganya?
Pakacha. Njia imezi ndio hii hapa njia nyumbani au?
Ndio. Tulipita hapa hapa.
Hata mimi nashangaa sipita njia hii hapa jamani, tunaelekea huku.
Ujue furaha zingine hizi. Sikiliza. Bwana, wewe kutakubaki baki peke yako, mimi naondoka.
Ah, ngoja kwanza basi, naomba tufike nyumbani kwanza Pakacha.
Wapi?
Tufike nyumbani kwanza Pakacha.
Ah, wewe nyumbani tena?
Si nilikwambia wewe usimwachie baskeli kipuli, ingetusaidia.
Naomba unisaidie kwanza, ngoja kachoka mke wangu hapa.
Nani kachoka?
Mke wangu kachoka.
Wewe usiniletee mambo hayo wewe. Yaani umenitembeza sasa mpaka dakika hii nimchukue tena huyo? Mwali, tembea mwenyewe, pambana na hali yako, ushaolewa baba. Huyu ndio mumeo, mimi mume wake.
Pakacha.
Hapo ndio huko bwana.
Pakacha.
Ah, nenda huko.
Kwa maana bulldozer kaondoka na baskeli utopolo. Mbele tena.
Anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anatokwa na shetani, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, mtu wa aina gani? MKOLONGWA, Anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anaua watu jamani, Mkolongwa. Ana tofauti na shetani. Mkolongwa. Huyo mtu wa aina gani? Mkolongwa. Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake.
Tumefika nyumbani mke wangu. Siku nzima leo tunazunguka tu hapa mpaka nafika kijiji cha pili kule. Mimi naamini sio bure mke wangu. Lazima kutakuwa kuna watu wanatufuatilia. Naomba unisamehe sana mke wangu. Naomba unisamehe sana kama nimefanyia kosa. Sawa? Wewe nawe vipi? Hey, yaani unatufuatilia tu. Yaani umbea uache hata kidogo, kila siku mtu umbea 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 umbea. Kwa nini nakuwaga hivyo sasa? Yaani mpaka uhakikishe kama nimefika hapa nimekuta hivi na hivi na hivi, ndio unavyotaka wewe. Ondoka kofia yangu kwanza. Haya, ondoka huko. Ondoka bwana. Toka bwana wewe. Ushazoea kujaga hapo, unachukua maneno hapo napeleka huko. Toka zako hapo. Muone kwanza. Na ukifika huko kaongee kote, katangaze kote kijiji kizima, ikasema walipotea. Jinga wewe. Muone kwanza. Kangu. Twende ndani mke wangu.
Mkolongwa. Anaua watu jamani. Mkolongwa. Mtu wa aina gani? Mkolongwa. Anaabudu uchawi. Mkolongwa. Anaua watu jamani. Mkolongwa. Ana tofauti na shetani. Mkolongwa.
Mume wangu. Mume wangu. We mume wangu. Vipi?
Mke wangu.
Mbona upo kwenye alio?
Hamna mke wangu, mimi niko sawa tu.
Uko sawa tunalia?
Sijali mke wangu. Unajua leo ni siku ambayo niko nasubiria kwa muda mrefu sana. Ndio maana niseme tu kwamba hii ni furaha kutoka kwangu. Baada ya kukuona leo hii uko na mimi hapa nyumbani. Alafu nikwambie kitu mke wangu. Ndio kwanza tunaanza safari yetu. Na hii safari tuliokuwa nayo ina vita kubwa sana. Kwa hiyo kuna shida humu, kuna mitihani pia. Sisi ndio kukabiliana nayo.
Sawa mume wangu, nakuelewa.
Nahitaji upendo wa dhati kutoka kwako. Na mimi nakuahidi kwamba nakupenda sana.
Sawa basi, usilie.
Asante.
Anaabudu uchawi. Mkolongwa. Anatokwa na shetani. Mkolongwa. Anaua watu jamani. Mkolongwa. Mtu wa aina gani? Mkolongwa. Anaabudu uchawi. Mkolongwa. Anaua watu jamani. Mkolongwa. Ana tofauti na shetani.